Kati labda kauli yako ni gani? Kwa sababu hii leo wanafunzi na wazazi ambao watoto wao wanajiunga na kidato cha kwanza wamemiminika katika shule mbalimbali hili kuhakikisha kwamba watoto wao wanajiunga na shule ya upili. Kauli yako ni gani kuhusiana na mchakato mzima wa leo?
Kauli yangu ni kwamba ningependa kusihi wazazi wengi kwamba wakaweze kufika katika shule tofauti ambazo tumeweza kuitwa kujumuika nayo kulingana na zile alama ambazo uliweza kuzipata. Maana hapo ndipo tunaangazia nafasi ya shule. La pili ni kwamba tukaweze kujimudu kama serikali ikaweze kujimudu kuweza kuhakikisha kwamba ile 100% transition ikaweze kufanyika, ya kwamba wale walimu wakuu ambao walipeana nafasi kwa watoto wakaweze kufuatilia kujua kwamba huyu mwanafunzi ambao niliweza kumpa nafasi aje katika shule hii yuko wapi, na kama hajafika kwa sababu gani hajaweza kufika. Halafu serikali pia ikaweze kuweka mbinu kupitia wasimamizi katika vitu tofauti kama machifu katika maeneo tofauti, wakaweze kufuatilia kuona kwamba kuna mtoto ambaye anasalia nyumbani ama amekaa nyumbani kwa sababu ya kukosa karo. Maana serikali imetoa nafasi rasilimali katika shule tofauti mtoto akaweze kujumuika, ya kwamba wazazi wajimudu, wajitume, kisha kwamba watoto wamefika shuleni.
Na unapozungumza wanafunzi kuripoti katika shule ya upili hii leo, ukasema kwamba kuna wale ambao wanafunzi ambao waliweza kuitwa katika shule mbalimbali. Hapo awali kulikuwa kidogo na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao wanasema kwamba licha ya watoto wao kupata alama nzuri, walipata ama shule ambazo waliitiwa kidogo haikuwa bora ama hawakupendezwa. Unadhani hii ni changamoto ambayo wazazi labda imewafanya baadhi ya wengine labda hata hawajaweza kuripoti katika shule zao hii leo?
Kuna upotovu wa kimaoni katika nchi yetu ya Kenya kulingana na miundo misingi ya shule.
Ndio.
Mtu anaposikia kwamba shule Alliance ni shule ya kitaifa na pia Chavakali High School ni shule ya kitaifa, mtu anajaribu kulinganisha shule ya kitaifa ya Alliance na Chavakali. Mwanawe anapopatiwa nafasi katika Chavakali na pengine aliweza kutakia zaidi akapewa nafasi ya Alliance, hapo ndipo mnaweza na kwamba hajapata nafasi bora, lakini shule ni shule. Museme kwamba miundo misingi inaweza kuwa tofauti, lakini cha msingi ni kwamba mwanafunzi akienda akajimudu, zile shule ameweza kupatiwa ziko na nafasi bora ya kuweza kuwapatia kisomo ambacho wanakihitaji.
Hii ni nyakati kidogo ambayo ni ngumu kidogo kwa wazazi wengi kuhusiana na masuala ya uchumi na kupatikana kwa hela. Labda kwa mtazamo wako unadhani kwamba hii huenda ikawa na madhara gani kwa wanafunzi ambao wanaripoti leo katika shule mbalimbali, ikizingatiwa kwamba uchumi wa Kenya kidogo umekuwa ngumu na wazazi labda wamekuwa labda na changamoto za kupata karo?
Masuala ya kiuchumi yanaumiza kila mmoja na hatuwezi kuepuka majukumu ya kuweza kupata elimu kwa sababu masuala ya kiuchumi. Kuna mashirika tofauti ambayo yameweza kutoa nafasi kama hizo, kwa mfano benki ya Equity, kukawa na Elimu Trust, mashirika tofauti mengi. Ndipo mzazi alikuwa anafaa akaweze kujimudu ya kwamba akafika mashirika yale kupata nafasi, ingawa nafasi ni chache, lakini haimaanisha kwamba mtoto asiende shuleni. Kwa mfano mimi mwenyewe niliitwa katika shule moja ya shule kubwa kitambo, lakini kwa sababu karo ile haikuwepo kwenda shule ile, niliweza kupata shule nyingine tofauti ya kwenda na kurudi. Hapo ndipo nikaenda nikasoma. So mzazi asiweze kaa tu nyuma kusema kwamba mtoto wangu sina karo akae nyumbani. Pia tunatafuta shule zinginezo karibu ambazo tunaweza kuzilipia.
Ndio.
Na pia tukaweze kufika katika CDF offices. Wabunge tayari washapatiwa zile hela, najua in the next one week pesa itakuwa imetoka. For example, gatuzi la Nairobi pia Juma Lijalo watakuwa wanatoa zile bursaries na zile scholarships. Tuweze pia kujituma, pia kutuma maombi yetu mahali pale, na pia tuende katika shule hizi, pia tuzungumze na walimu. Utajimudu polepole ukilipa ile ambayo uko nayo, utapata nafasi ataweza kusoma. Wasikae nyumbani kwa sababu ya masuala ya kiuchumi.
Na mtazamaji, kumbuka unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke, ama pia unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Ikiwa hii leo tunazungumzia mdahalo mzima kuhusiana na mchakato wa elimu humu nchini, hususan kwa wanafunzi ambao wanaripoti katika kidato cha kwanza hii leo. Hapa studio tunaye Duncan Kegode ambaye ni mdau, mwalimu na pia mwanasiasa. Kegode, umetaja mashirika ya ufadhili, na kwa kweli tuna mashirika ya ufadhili mbalimbali, lakini jinsi ulivyosema hayatoshi. Na katika mitandao ya kijamii nimeona kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakiandika mabarua tu kwa wafadhili mbalimbali, mawaziri, na hata nimeona mwanafunzi mmoja aliweza kumwandikia Barua afisa mmoja mkuu kutoka Marekani humu nchini akimwomba msaidie ufadhili katika kujiunga na shule ya upili. Kidogo hii inaonyesha kwamba kuna wanafunzi wengi ambao labda wamesaulika ama hawakupata nafasi ya kujiunga katika mashirika ya ufadhili. Hatima yao ni gani?
Nafasi ambayo katika jamii, unajua haya mashirika haiwezi fadhili kila mmoja na pia kile kitengo cha CDF hakiwezi fadhili kila mmoja. Nafasi ambayo tubaki ni kwamba lazima pia walimu wakuu waingilie kati. Kwa mfano, ikiwa mwanafunzi ataweza kujiunga na shule upili, aripoti pale kama leo hii na barua yake kisha amejiandaa. Tumeona wengine, ilikuwa kesi kule Maranda, mmoja akajipeleka mwenyewe na sabuni yake, basi mmoja akaingia akaambia mwalimu, mimi niliitwa shule hii lakini sijapata karo. Kupitia utapata kwamba kutakuwa na mashirika mengineyo. Kwa mfano, mwalimu akiweza kupiga mbiu kusema kwamba nimepokea mwanafunzi ambao ametoka katika changamoto, familia ya changamoto ya kifedha ambapo anataka kujiunga na shule pale, utapata kwamba patakuwa na nafasi ya kuweza kujiunga. Ni kujituma na pia kuweza kuwa wabunifu. Utapata usaidizi katika njia gani? Leo hii asubuhi kabla nije hapa, kuna mwanafunzi amenipata kwa njia, tukazungumza naye, alipata alama 300. Babake kidogo hana uwezo, mamake kule mashambani, amesomea mtaa wa Kibera. Nimeweza kufikia rafiki yangu asubuhi, nikamwambia kuna mtoto fulani fulani hana karo, ajiunga shule tunza msaka, niambia nimpatie na kila kitu. Kwamba tukiwa wabunifu katika njia zetu na pia tuweze ku huwa tunasema you break the silence, utakuwa na nafasi kuweza kusaidika. Lakini jambo kubwa ni kwamba wacha viongozi wetu CDF, viongozi wetu wa wakilishi wa county, mama counties wakaweza kuchukua changamoto hii kwamba hakikisha kwamba watoto hao wamepata nafasi ya kwenda shuleni, hata kama si ile shule la Kibweni ameweza kuitwa. Kuna shule zingine kwamba tunasema kile sub county schools, county schools tunaweza kuzilipia, mwelekeze aende pale, pia mzazi hivi mzazi pia aweze kuhimizwa. Ndio.
Naam, labda kuna wazazi ambao labda wana watoto ambao huenda kwa njia moja ama nyingine hawakufanya vyema katika masomo yao ya mtihani wa kitaifa wa KCPE na labda hawakupata kupewa shule. Ushauri wako ni gani kwa wazazi kama hao?
Sheria ama policy ya serikali ni kwamba ni 100% transition na kuna shule kuanzia kwa sub county, county schools, extra county, national schools. Kila mmoja ako na nafasi ya kuweza kupata kisomo. Naamini ya kwamba kila mtu amepata barua yake, hata kama hajaweza kupata katika maeneo yetu ya makazi yetu kuna shule. Kwa mfano mimi natokea mtaa wa Lang'ata na Kibera.
Ndio.
Kuna shule kama zile Raila Education Center, kuna Woodley Boys ambazo zilijengwa na marehemu Mheshimiwa Ken Okoth. Ukienda pale huwezi kukosa nafasi ya kujiunga. Mpeleke pale akapate nafasi, kisha ataweza kujimudu. La kuweza kuonya mzazi ni kwamba ile performance ya mtoto KCPE haifai kuwa inaamua ama kumpa uso ama kumpa hatima yake ya maisha baadaye.
Naam.
Nimeona wanafunzi, kwa mfano, wakati nilikuwa nikifundisha, nina mwanafunzi ambaye alipata alama 201. Akaja shule nilikuwa nafundisha, hatimaye aliondoka na alama ya ba na akaishia chuo kikuu cha Masai Mara na pale pale akapata first class honors. Inamaanisha kwamba KCPE marks haifai kuwa the limiting factor ya masomo ya mtu. Tumpe nafasi, tuwapatie nafasi waende kule, tuwatie motisha, tuambie kwamba pia wanaweza kutoka pale ataweza kupanda.
Naam.
Ndio.
Mbali kidogo na hali ngumu ya kiuchumi ambayo ni mojawapo changamoto ambazo wazazi wanakumbana nayo hii leo wakati watoto wao wanaripoti shule kidato cha kwanza, kuna changamoto zipi ambazo unaona kidogo wazazi wengi watakumbana nazo hii leo?
Kwanza ni yale ambayo yanaweza kuhitajika kwa mashule, the extra things inahitajika pale, pana kwamba kuna rim papers, kuna sare ya kuvalia shule, kuna aina ya viatu, kuna mengi yameweza kuuliziwa. Kwa mfano nina mwanafunzi ambao katika njia moja nyingine naweza kumsaidia kuangalia ile ambayo yanaweza kuhitajika ukilinganisha na karo ya muhula ya kwanza, yale ambayo yanahitajika yameweza kuzidi karo ya muhula wa kwanza.
Ndio.
Unapata kwamba yale ambayo yanahitajika kama sera za shule hizo, everything ilikuwa vitabu, kila kitu ni 25,000 na karo ni pesa ngapi?
Ndio.
22,000. Tunasema kwamba waziri wa masomo nchi hii akaweze kuingilia kati na tuweze kuweka mpangilio bora ya kujua kwamba ni masuala yapi ambayo tunaweza kuyahitaji ya kimsingi. Kwa mfano mwanafunzi akienda shuleni pengine amepata sweta, akapata sketi yake, akapata blouse yake na tai. Kwa nini basi tungeweze kumtisha yale mengine ambao kwa mara mingi yataweza kumzuia asije pale kusoma pale? For example, kukuwa na blazer, akaweze kuvalia fleece.
Tunasema kwamba kama amepata fleece, basi asinunue blazer. Ikiwa basi amepata blazer, asinunue nini? Asinunue fleece. Ndio, masuala yale ni muhimu, lakini tufanye yale ambayo ya kimsingi yapewe kipaumbele. Isiwe kwamba sare inakuwa ya gharama ya juu kuliko karo ya shule.
Ndio.
Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Naam.
Changamoto ya pili, wazazi pia wafaa wakaweze kuelimishwa kwamba kunao sababu ya mwanafunzi kutolewa katika gatuzi lake akasome gatuzi la pili. Tuanze kukubali sema kwamba ni wakati wa utangamano wa kitaifa.
Naam.
Na wakati pia watoto watembee nchi tofauti wakaweza kutangamana, si katika kabila lake peke yake. Lazima tuvunje hii kasumba ya kwamba lazima nisomee kwetu.
Ndio.
Tuweze kuchukua nafasi ile wakaweze kutangamana na wenzao katika shule tofauti. Ule ambaye amezaliwa magharibi akaenda akasome Nyanza, ule ambaye amezaliwa Nyanza akasome mashariki. Vivyo hivyo tunaona kwamba ile utangamano wa kitaifa utaweza kuafikiwa vyema. Ndio.
Naam, wakati ulipokuwa unazungumza dakika chache zilizopita ulisema kwamba katika taifa letu la Kenya kuna dosari kidogo katika mtaala ambao tumekuwa tukitumia kwamba matokeo ya mtihani wa KCPE na matokeo ya mtihani wa KCSE yanatumika Kama kigezo na kubaini hatma ya wanafunzi wengi, ambayo umesema hiyo si kauli sawa.
Kama kigezo.
Unadhani kwamba mtaala wa CBC utatoa suluhu katika swala hili?
Naamini kwamba utaweza kutoa suluhu. Lakini pia lazima tupatie mtaala wa CBC wakati.
Ndio.
Maana wakati huu bado katika hali ya majaribio. Hata katika shule za upili yale mafundisho kwa walimu bado pengine yameweza kuanza ama bado hayajaanza vyema. Kwa kwamba katika wakati wa majaribio mtaala wa CBC.
Naam.
Lakini langu la muhimu zaidi kusema kwamba wazazi pia tukaweze kutoa macho yetu zaidi katika hali ya kupata A, B, B ya kuongeza. Tuwe katika nafasi ya kwamba akimaliza kidato cha 4 naweza mpatia ujuzi upi?
Ndio.
Jana katika gazeti nilisoma nikapata kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wameweza kuhitimu kama madaktari, hadi sasa hivi hawajaweza kupata nafasi ya kazi. Inamaanisha kwamba lazima tuwe katika ile hali ya kuweza kuangazia zile taaluma kubwa katika nchi, kwa mfano uhandisi, udaktari, uwakili, tuweze kuwa katika nafasi ya kupatia mtu ujuzi wa kufanya kazi. Lakini msingi ni kwamba mtu akapata ujuzi wa kufanya kazi ili akaweze kujimudu kwa maisha. Ndio, lakini CBC ikipata nafasi nzuri na pia iweze kupata full support na serikali, itaweza kufanikisha yale maazimio kwamba si lazima upate A ili ukaweze kujimudu maishani.
Tunapozungumzia mtaala wa CBC, wiki iliyopita tuliona wanafunzi wa junior sekondari wakiripoti kwa wingi sana katika shule mbalimbali, na hata serikali ikisema kwamba kuna labda wanafunzi ama baadhi ya shule ambayo labda wametoa sare mpya ya shule na wazazi hawajajimudu katika ile hali ya kuweza kununua hiyo sare mpya. Hizi tu ni baadhi ya changamoto ambazo labda wale wanafunzi wa junior sekondari watakumbana nazo. Lakini jambo ambalo lilikuwa labda linaangaziwa sana wiki iliyopita, tuliona wanafunzi wa junior sekondari walifika shuleni, lakini kidogo kwa wiki moja walimu hawakuwepo.
Tuna changamoto mbili ambazo lazima tuzikubali kwamba changamoto za kitaifa. La kwanza, serikali zimeweza kubadilika.
Ndio.
Palikuwa na serikali ambayo iliweza kupita ya serikali ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hivi katika serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Naam.
Katika hali ya mageuzi yale ya serikali mbili, palikuwa na hali ya kuweza kutimiza ama kuweza kubadilisha mtaala wa kimasomo. Pana kwamba katika pilka pilka zile lazima walimu wakaweze kutafutwa, lazima shule zikaweze kujengwa, lazima tujue kwamba tunaelekea upi. Pale pale baada ya serikali kuingia, hatukuwa hata tuko na nia ya kufahamu ya kwamba ni shule zipi wataweza kujiunga nazo. Baada ya kuingia katika serikali ndipo wakaweza kuamua kusema kwamba wajiunge na shule za msingi, maana walikuwepo. Tukubali kwamba palikuwa na changamoto, lakini jinsi utaweza kuratibu na kuweza kuboresha mtaala huu tuwapate nafasi.
Ndio.
Na pia serikali ya kwamba pia ikaweze kujimudu, kisha kwamba mwisho wa juma hili pawe ni walimu katika shule za upili za junior. Mwisho wa juma hili pawe na muundo msingi bora kuhakikisha kwamba wale ambao wameweza kujiunga na junior secondaries wasikuwe na changamoto zinginezo ili wakaweza kufanya vizuri. Ndio.
Naam. Rais William Ruto hapo jana amesema kwamba serikali imeweza kuajiri walimu 30,000 wapya ili kusaidia sana katika hii shughuli ya wanafunzi kupata elimu bora. Unadhani hii ni hatua nzuri?
Hii ni mojawapo ya hatua nzuri, lakini kama mtaalamu wa kimasomo tuhitaji walimu wengine zaidi. Ifikapo mwezi wa 6 pia tuone pia serikali ikijimudu kuandika walimu wengine zaidi, kisha kwamba tunaboresha ile We normally call it the ratio.
Ndio.
Ratio ya mwalimu na mwanafunzi tukaweze kuipunguza katika junior. Hapo ndipo shida zimekuwa katika shule ya kimsingi. Wanafunzi ni wengi, wanafunzi 100 kulinganisha na mwalimu mmoja.
Ndio.
Ile mwezi fanyiwe vizuri. Katika taaluma yetu ya kiwalimu ni kwamba lazima tupeane na mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40. So wengine wakaweze kuandikwa kazi ili hali ya kimasomo na ubora wa kimasomo ukaweze kuonekana.
Naam. Na labda tuangazie tu idadi kidogo ya walimu ambao wameweza kupata mafunzo ya mtaala mpya wa CBC.
CBC.
Naam. Hii ni shughuli ambayo ilifanyika mwaka uliopita na bado nadhani itaendelea kufanyika. Lakini kwa mtazamo wako unadhani serikali imefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba idadi ya walimu ambao labda wameweza kupata mafunzo kuhusiana na mtaala huu mpya umeboreka? Unadhani hatua hizo zinaweza zikasaidia haje shughuli nzima ya mtaala wa CBC?
Kwanza serikali imekuwa na changamoto. Niliweza kuhudhuria mojawapo ya hayo mafundisho.
Naam.
Napata kwamba hata mnapoenda katika zile semina, machapisho yani vitabu vyake bado havijatokea. Unapata ile just a framework, a skeleton of everything. Unapata kwamba kuna changamoto ya zile rasilimali za kutumia katika mtaala wa CBC. So tunaomba kwamba hii serikali ambayo iko ndani na waziri wetu Machogu akaweze kukaa chini na every stakeholder kujua kwamba tunahitaji nini kwa wakati upi. Tunaweza pata rasilimali, lakini kama wakati umeweza kupita hatutaweza kukomboa ule wakati. Tupate kila rasilimali kwa wakati ambao unaweza kuhitajika ili tukaweze kujimudu vizuri na mtaala ukaweze kufanya vyema. Lakini serikali iongeze mafundisho na training za CBC. Tunazifanya katika mtandao, tuna televisheni kama KBC, tunapata wataalamu waje wafundishe CBC.
Ndio.
Unapata kwamba kuna mashirika tofauti pia yakaweza kuingilia kati ya masomo yakaweze kufanya mafundisho ya kijamii ili kila mzazi pia akaweze kuelewa CBC ni nini. Maana unapokuwa ni mzazi katika shule ya upili junior secondary, hata hujaweza kuelewa junior secondary ni nini.
Ndio.
Maana huwa tunazoea kwamba umri wa miaka 14, 15 ndio yako sekondari. Sasa hivi umri wa miaka 11 yako sekondari. Tukaweze kufundishana na kuelimishana kama jamii kupitia mtandao wa kijamii, televisheni, kila kitu, ili jamii nzima ikaweze kupata ufahamu wa CBC ni nini.
Bwana Kegode, mtaala wa CBC unaonekana kuwahusisha sana wazazi ikilinganishwa na mtaala wa 8 na 4.
Ni ukweli. Pia hata mwalimu anahusishwa zaidi. Unajua katika hali ya taaluma ya kiwalimu kuna ile tunakuwa tunaita a teacher centered learning na a student centered learning. Ile mtaala wa 844 ulikuwa ni a teacher centered learning.
Ndio.
Mwalimu ndio kila kitu. Mwalimu aje azungumze, apige nyimbo, aende. Lakini mtaala huu unapata kwamba ni a student centered learning. Mwanafunzi anaweza tu kuonyeshwa cha kufanya kisha anajipeleka mwenyewe. So utaweza kuwa mtaala mzuri ukiweza kutimizwa vyema. Ndio.
Naam, mbali na mtaala wa CBC, hacha tuzungumzie kidogo mchakato kidogo ambao unaonekana kupata mzizi kuhusiana na pendekezo la SRC kwamba walimu wa ECD waweze kupata shilingi 7,000 kila mwezi kama mshahara. Nadhani hii ni swala ambalo kidogo limezua tumbo joto miongoni mwa walimu wengi wa ECD.
Hilo ni pigo kubwa katika jamii ya walimu.
Ndio.
As a teacher's family. Unapata kwamba kulipa mwalimu shule ya chekechea 7,000 na uchumi wa sasa, kisomo chake, mazingira pia ya kufanya kazi ni kama dhihaka kwa mwalimu na pia katika taaluma ya ualimu. Tunaweza kuvunja moyo kizazi ambacho kinakuja katika masuala ya kuchukulia taaluma ya ualimu.
Ndio.
SRC lazima ikaweze kurejelea wazo hili lao. Ni wazo tu wameweza kulileta kwa magavana.
Ndio.
Isikiwe kwamba ndio sheria, wala ni wazo.
Ndio.
Maana kumlipa mtu shilingi 7,000, hata ule yaya kule nyumbani kwa mara mingi alipo 7,000. Alipo mara wengi alipo kama 10,000, 15,000. Unapata kwamba tunadunisha taaluma ya ualimu.
Na serikali za kaunti wamekuwa wakiwaajiri hawa walimu wa chekechea na wamekuwa wakiwapa mishahara hadi hata shilingi 15,000 kila mwezi. Unadhani pendekezo hili ama wazo hili la SRC huenda labda ikabadili mtazamo wa baadhi ya magavana?
Tume ya SRC ina uwezo wa kikatiba mara mingi kuweza kushauri na pia kuweka uamuzi kama huo, lakini ningelipanda baraza la magavana pamoja na SRC Wakaweze keti chini pia wakaweze kuangalia upya swala hili, maana kuweza kumlipa mtu shilingi 7,000 anaishi Nairobi ama Nakuru na Kisumu itakuwa kidogo ni kuweza kuumiza taaluma yetu. Ndio wanaweza ipitisha kama sheria, lakini siku za kule mbele wangapi wataweza kuendea taaluma ya walimu kusomea kisha pewe shilingi 7,000? Ni vigumu sana.
Tukielekea kukamilisha mdahalo huu, Kegode, kwa mtazamo wako unadhani kama taifa la Kenya tumeipa swala la walimu wa chekechea uzito ya kutosha?
Kunao changamoto katika ualimu wa chekechea. Kwa mara mingi hatujaweza kuiangazia vile tumeweza kuangazia masomo ya shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu ama taasisi zinginezo.
Ndio.
Lazima serikali ikaweze kuweka mikakati mingineyo kisha kwamba masomo ya chekechea na ualimu katika shule ya chekechea liweze kupewa kipaumbele, maana tukianza vyema, huo ndo msingi wa kimasomo. Tukianza vyema pale chini tutaweza kujimudu vizuri. Ndio.
Na mtazamaji, kwa takriban dakika 30 hapo tumekuwa tukizungumza na Duncan Kegode ambaye ni mdau, mwalimu na mwanasiasa. Hususan tumezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na mchakato wa elimu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiripoti hii leo. Pia tumeweza kujadili mtaala wa CBC, changamoto ambazo wale wanafunzi wa junior sekondari wanakumbana nazo, ikizingatiwa kwamba serikali kupitia Rais William Ruto imesema kwamba serikali tayari imeajiri walimu 30,000 ili kusaidia sana katika kuendeleza harakati za kutimiliza mtaala wa CBC. Alafu pia tumezungumzia kuhusiana na changamoto ama hisia ambazo zimetolewa na walimu wa ECD ama walimu wa chekechea baada ya tume ya SRC kupendekeza kwamba wale walimu wa ECD wanafaa kupewa shilingi 7,000 kila mwezi, lakini itakumbuka kwamba serikali za kaunti zimekuwa zikiwajibika kuwaajiri walimu wa ECD na hata imekuwa ikiwalipa 15,000 kila mwezi kama mshahara. Kwa hivyo swali ilikuwa ni je, huenda labda magavana wakaipa sikio pendekezo la SRC? Ni swala ambalo tu tutaipa muda ili kuweza kujua. Shukran sana Duncan Kegode kwa kutenga muda wako kuja katika studio zetu za KBC.
Nashukuru pia kwa kuweza kunipa mwaliko na pia kuwa nami mahali hapa.
Mtazamaji, tembelea tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke iwapo ungependa kupata taarifa zaidi kuhusiana na mdahalo wa leo. Kwa sasa sina la ziada ila kurejesha matangazo haya katika lugha ya Kimombo ili uweze kupata Lunchtime News. Mimi ni Ben Chumba, kwa heri.